Kristo Nazareti, Baba peke yako mwaminifu, ambapo Baba tumefikiri, ambapo Baba tumewaza, ambapo Baba tumenena, ambapo Baba tumeenenda. Tazama mwaminifu katikati yetu, ninaomba toba mbele zako Bwana, ninaomba Baba nihurumie, ninaomba Baba nitakase, ninaomba Baba nifanye upya tena. Wewe ni Mungu ambapo hakuna mwingine aliye kama wewe. Baba, ninaomba toba mbele zako, ninaomba toba mbele zako, nihurumie Bwana, nitakase mwaminifu. Wewe ambaye Baba mwenye kutuhurumia, wewe Bwana ambaye Baba mwenye utakaso, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, hapana mwingine, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Peke yako wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu ambaye Baba utupae uweza, wewe ni Mungu ambaye utupae kukuabudu, wewe ni Mungu ambaye Baba uko pamoja nasi, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba turehemu, ninatubu juu ya kanisa, ninatubu juu ya mahali hapa, ninatubu juu ya madhabahu, ninaomba toba mbele zako Bwana, ninaomba Baba tuhurumie, ninaomba Baba tutakase, ninaomba Baba tufanye Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, tawala mwaminifu na kupenda kupitia jina la Yesu, nikiomba na kuamini. Tutatumia kusikika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu, tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametuwezesha hasa kwa ajili ya siku ya leo. Lakini neno aliloweka mzigo, neno ambalo tumeagizwa tujifunze kwa siku ya leo na ambayo tutatembea sana kwa siku ya leo, kwa jinsi ambavyo tunahitaji kutembea sana hasa kwenye maombi, tunahitaji kutembea sana hasa kwenye nyakati hizi ya masaa haya mawili hapa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno ambalo hasa ameachilia mzigo mkubwa na ameachilia kwamba hili neno ndilo pelekeni kwa kanisa. Ni neno la ndoa, lakini sio somo la ndoa, ila ni neno ambalo linahusu ndoa, wanandoa. Lakini si kwamba wewe alikuhusu, ni mazingira ambayo hayawahusu ambao hawana ndoa. Ila ni neno ambalo tutajifunza kupitia Biblia zetu, ambapo haliingii ndani. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuingii ndani, lakini tunajaribu kucheki jinsi gani, kwa sababu hizo ndicho tutakachokuwa nacho sana, hasa kwenye kuombea habari ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni wajibu wetu sisi kuombea ndoa, ni wajibu wetu sisi kuwaombea wanandoa, ni wajibu wetu sisi kuwa vizuri kwenye ndoa, ni wajibu wetu sisi tutembee vizuri kwenye ndoa ili tumwakilishe Mungu hasa huko kwenye ndoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni wajibu wetu, tunataka tuangalie mwanzo wa ndoa ulikuweje, alafu tuone wapi ambapo watu wengi hasa kwenye ndoa wanaleta shida, ambapo inaanza kukwama na saa nyingine na affect na saa nyingine na haribu mpaka utumishi. Kwa nini? Kwa sababu watoto wapo huko kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba akiachana na mama, ina maana watoto ninyi ni tatizo. Lakini hivyo hivyo kwa maana hii kwamba mmoja atasema namfuata mama, mmoja atasema namfuata baba, mmoja atasema bora nikajipangie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ambacho nataka tujifunze ni habari ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo wa ndoa. Tunataka mmoja tusomee Mwanzo 2 ule mstari wa 24. Mwanzo 2 ule mstari wa 22 kwa 24 kwa sauti.
Mwanzo sura ya pili, Biblia imeandikwa na inasomeka kama ifuatavyo.
2.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Ndoa ilikuweje? Lakini na nimesema siingi ndani kwa sababu tuna mzigo huu ambao tunahitaji leo tuombe sana, hasa kwa ajili ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa mwanzo wa ndoa kwamba ukishuka hapo chini kidogo, ambapo kabla unaona ukienda 22, 23, utagundua pale jinsi ambavyo Adam anatolewa, yule mwanamke anatoka pale. Lakini mwingine atusomee, mwingine atusomee kwa sauti kabla sijaanza kueleza hapo. Mwingine atusomee Mwanzo 3 ule mstari wa kwanza na wa pili. Mwanzo 3 ule mstari wa kwanza na
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula.
pili. Hiyo ni mwanzo kabisa wa ndoa, jinsi ambavyo ilianza. Kwa hiyo mistari mingine tutaikuta kwa Petro, lakini mistari mingine tutaikuta kwenye Yeremia, lakini tunataka tuangalie mwanzo kabisa ambapo ndoa ilianza na shida ambapo ilitokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mwanzo 2 ule mstari wa 24 inaeleza wazi kwamba kuna kitu ambacho kilipungua kwa mwanamke. Kwa maana hii tunakikuta hicho kitu kwamba kilipungua kwa mwanamke kwa sababu ndiye aliye, wakati wameoana, wameshaoana tayari. Kwa hiyo mgeni wake wa kwanza kabisa ina maana alikuwa ni nyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyoka ameingia kwenye malango, ambapo amefika kwenye malango yale anamwambia aise, ati amesema msile huu haya matunda. Anaeleza mambo mengi pale kwamba ukila utakuwa kama utakuwa vizuri, yani wala yani utakuwa na akili kama na kwa hiyo utaona pale, lakini najaribu kutoa kidogo kidogo kwa sababu tuna muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba anasema ati amewakataza eti msile kwa sababu mkila mtakuwa na akili kama ya kwake. Kwa hiyo tunaona mwanamke akiamua kukubali kwamba basi tule tu, basi tule tu, kwa sababu huyu amekuja. Na wakati wanamwambia kwa nini imetokea mmekula, lakini akaenda kumdanganya naye, akaenda kumdanganya mume wake na maswali yakaanza. Lakini mwanzo wake ni kwamba ati ametuambia tule, lakini haikuwa maana ya kusema wafanye hivyo, kwa sababu hayo maagizo walipewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sitaki kwenda kwenye mstari mingi, lakini nataka nikuelekeze mwanzo ambapo jinsi ilivyokuwa. Lakini kwa sababu watu kati ya kitu kimoja ambacho kipo kwa mwanamke na mwanaume, tumepewa mambo mawili. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke umepewa kumtii mume wako, ndivyo Biblia inavyotueleza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanaume umepewa neno moja ambalo ni la muhimu sana, kumpenda mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama tunaona mwanamke aliamua kuchepuka njia, akaamua kumwambia kwamba hapana, mimi ninatoka hapa, lazima niweke mazingira yangu yakae vizuri na nikubaliane na huyu nyoka. Kwa maana hiyo utii haukuwepo kwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Tunajaribu kuangalia mwanzo kabisa wa ndoa ni kwamba mwanamke hakuweka utii kwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yale maagizo wao wamepewa, wewe umepewa kutii, wewe umepewa. Sasa badala ya kutii mume wake ameenda kutii nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo madhara hayo yameingia mpaka kwenye kanisa, madhara hayo yameingia kwenye ndoa, kwa sababu ndio mwanzo wake, kwamba umepewa mwanamke wewe kumtii mume wako, umepewa mwanaume kumpenda mume wako.
Hii nyingine ya kuwa nje na utii ni kwamba tunaambiwa kwamba ni shetani anasema aliyeniambia, na nyoka ndiye aliyemtembelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa badala ya kumtii mume wake akaamua kumtii nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine huwezi kujua vizuri kwamba nyoka kama mnavyomuona sasa ni kwamba ni laana ilipita. Kwa ni laana ilipita kwake, ambacho ikatokea kwamba naye alikuwa na miguu, maana mpaka hapo Mungu anatoa adhabu. Ukisoma ile Mwanzo 3:10 na ngapi pale inatuambia kwamba alikuwa na miguu, akamwambia kuanzia sasa utatembelea tumbo. Kwa maana hiyo alikuwa na miguu. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia sasa utakuwa adui wa mwanamke. Kwa maana hiyo ina maana mpaka sasa ni adui hivyo hivyo wa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunachotaka kujua kwamba habari ya ndoa imelikumba kanisa. Habari ya ndoa imelikumba mazingira ambayo si mepesi wala si mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye njia ambazo Mungu ametupa kutembea, kwenye njia ambazo Mungu ametupa kutembea kama mwanamke, kwenye njia ambazo Mungu ametupa kutembea kama mwanaume, hatujatembea sawa. Kila ikifika mazingira watu wanaanza kugongana. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke anataka tiisho, mwanamke anataka mume wake mtii, na mwanamume anataka mke wake mpende. Bwana Yesu asifiwe. Lakini agizo la Biblia ni kwamba mwanamume mpende mke wako, lakini agizo la Biblia ni kwamba mwanamke mtii mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoa nyingi zimepata hali mbaya sana. Tungezungumza kwa jinsi ya mwili tungesema ziko hospitalini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shida ambayo ipo ni kwamba matokeo yake ni kwamba watu wanashindwa kila mmoja kutembea kwenye mstari ambao amepewa na Biblia, kwamba ndoa nyingi zimebomoka, ndoa nyingi zimeondoka, ndoa nyingi zimeleta shida. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja angejua mwanzo wake wa ndoa asingefanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu mtu hajui na anajua ni kawaida, na ni kawaida kabisa. Ndiyo maana matokeo haya yanalikumba kanisa. Kwa nini? Kwa sababu unajishangaa watu hawa wamenuniana, unajishangaa watu wamenuniana. Lakini wakati huo huo ukifuata kile Mungu alichoagiza hakutakuwepo kununiana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndoa zimewakumba watumishi, hizo ndoa zimewakumba kwa sababu hazichagui, zimekumba kila sehemu. Sheria ni moja, tukifungua Biblia, sheria ni moja tu, hamna sheria mbili. Pende, pende mke wako, mtii mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama umepewa kutii, lakini unaanza kung'ang'ana kwamba mimi nipende, unaenda kinyume na Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeona hapa jinsi ambavyo ilivyokuwa, lakini mwingine atusomee Petro wa kwanza. Petro wa kwanza 3 ule mstari wa 7. Petro wa kwanza 3 ule mstari wa 7.
Anasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warisi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Ingia kwenye kuomba, maana yake nini Mungu juu ya hali yangu uliyoniweka? Kama yeye amesema kaa nao kwa akili, kaa naye kwa akili. Kwa maana hii kwamba akichukia, ina maana kuna matokeo ambayo utaomba Mungu hatajibu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana hatajibu. Usijaribu kuleta shida kwenye ndoa. Kati ya kitu ambacho kimebeba mafanikio ya mtu, kati ya kitu ambacho kimebeba kesho ya mtu ni kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosea kwenye ndoa, umekosea mfumo wa kuishi kwako. Ukikosea kwenye ndoa, umekosea maisha. Ukikosea kwenye ndoa, umekosea uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu inatuagiza kwamba Ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Kwa maana hii kwamba matokeo yake ni kwamba kama ukakosea hivyo alafu unajaribu kwenda na hasira kwamba kanifanyia hivi, kanifanyia hivi, ni kwamba neno linabaki pale pale, kuomba kwako hakuwezi kuzuiliwa, hakuwezi kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima kama kanisa ambavyo ndoa imeaffect kanisa, ndoa imeleta shida kwa kanisa, ndoa zimeleta shida kwa watumishi wa Mungu. Kwa nini kila mmoja akisimama kwenye mstari wake hakuwezi kuwa na shida? Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ni baba ameokoka, mwingine ni mama ameokoka. Simama kwenye mstari wako. Ukisimama kwenye mstari wako ni kwamba yale Mungu aliyoagiza yanakufuata. Yale Mungu ambayo ameagiza yanakufuata kwa sababu umesimama kwenye haki, umesimama kwenye vile ambavyo Mungu anahitaji utembee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nje ya hapo ndoa nyingi zimevurugika, ndoa nyingi zimeleta shida. Adui, kwa sababu nimekwambia kwamba yani pale unaona 24, ule ndo mstari, umeona ule 24, Mwanzo 2:24, ile ndo mstari ya mwisho. Lakini Mwanzo 1, Mwanzo 3:1 na 2, nyoka anaingia kwenye ndoa, anaiwahi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukikaa hivi lazima ukae ukipiga hesabu. Lazima uliye mtumishi wa Mungu kaa ukipiga hesabu. Maana yake nini juu ya kukaa na mke wangu kwa akili? Namna gani jinsi ambavyo unahitaji wewe mwanamke kumpenda mume wako, kwa sababu ni agizo ambalo umepewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukienda nje na hapo, ndio maana unakuta watu wanashindwa kufanikiwa, kwa sababu tumebeba vile ambavyo baba zetu wanavyofanya ambao hawamjui Mungu, wengine huku ulikotoka. Kwa hiyo unaingia na ubabe kwenye nyumba yako bila kujua kwamba ile nyumba yako ni agano, bila kujua kwamba ile nyumba yako ni madhabahu ambayo inafuata haki na inafuata vile ambavyo vya Mungu. Kwa hiyo nje ya hapo ukileta ule wa kusema sijui mimi nataka ninapofika, sijui vile ambavyo baba yako anamfanyia kule mama yako au mama yako anamfanyia baba yako, ndivyo mmevileta kwenye nyumba ya Mungu. Ukishabadilika lazima ubadilike. Ukishabadilika lazima ubadilike. Kama hutaki kubadilika, ndio maana huoni matokeo ambayo yanaweza kukuletea mazingira ambayo yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Utusomee tena mtumishi Yeremia 31:22. Na moja ule mstari wa 22.
Neno la Mungu linasema, hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume.
Unafuatilia hivi kwamba mwanamke umeshapewa mume, wakati umepewa mume unaanza kutangatanga. Neno linasema ewe mwanamke utatangatanga mpaka lini? Wakati umepewa jambo jipya, mwanamke atamlinda mwanamume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo hilo neno kwenye Petro tumesikia akisema dhaifu, lakini hilo hilo neno kwenye Yeremia 31 inasema mwanamke utamlinda mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mmepewa silaha ambao ni wamama, mmepewa silaha ambao ni wakina mama. Kwa nini? Kwa sababu mmepewa kuwalinda waume zenu, mmepewa kumlinda mume wako. Lakini nje ya hapo ukianza kulalamika, unamsaidia kazi shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamsaidia kazi shetani, kwa sababu shetani yeye, nimekwambia kazi yake. Wewe ndoa inaumbwa leo, kwa maana hii kwamba tukiona mfululizo wa jinsi ilivyokaa hapo, ndoa wamefunga leo, yani unaona hapa ni Mwanzo 2:24 ndio ndoa imefungwa, alafu inaanza Mwanzo 3:1 tayari mgeni ameshafika. Bwana Yesu asifiwe. Mgeni amefika.
Anasema eti amekwambia nini? Anasema amesema eti usile tunda. Anasema nani aliyekwambia? Nimesema kinachotokea ambapo ni utii ambao ulipewa mwanamke. Yaani haya yote tunaona yanachukua kwenye Biblia, yameandikwa kwenye Biblia. Ni kwamba yote alipewa kwamba wewe mtii mume wako, lakini akagoma, akaamua nani? Haya, anasema ewe binti Sayuni, utatangatanga mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Utatangatanga mpaka lini? Kwa sababu Mungu ameumba jambo jipya, mwanamume, mwanamke atamlinda mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulinzi ukikosekana, na ndio maana unakuta ndoa zikiachika, ndoa zikisambaratika. Kwa nini? Kwa sababu hii janga limelikumba ulimwengu, hili janga limelikumba dunia, hili janga limelikumba watu wengi, hili janga limelikumba wahubiri, hili janga limewakumba wachungaji, hili janga limewakumba watu wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu mgeni shetani, mgeni nyoka kaingia kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukae tukijua maana yake nini juu ya habari ya ndoa, maana yake nini jinsi Mungu alivyokumba. Nimekwambia ukikosea kwenye ndoa umekosea mambo yako yote. Ukikosea kwenye ndoa umekosea uchumi wako wote. Na ndio maana watu wanasema hivi, huyu anaishije na huyu? Kwa nini? Kwa sababu wao kwa jinsi ya mwili wanaona hawaendani. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema anaishije na huyu, jinsi alivyo anaishije? Lakini mistari ambayo ukiona ni mwana wa Mungu amesimama, anatumia hiyo mistari ya mwanamke pende, mwanamke anataka kupenda, mwanaume anataka kutii. Yaani kwamba kile unachoagiza ndivyo afanye. Lakini ukiona tayari ameingia kwenye njia yako, lazima ina maana ujue kwamba huyu kuna kitu kimeingia. Kwa hiyo ukiwa wewe mjanja ni mwanamke, ukiwa wewe mjanja ni mwanaume, lazima uachie ili kwamba lipite, lakini isimame kwenye level, kila mmoja asimame sehemu ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa la si hivyo, tunahitaji tulinde ndoa zetu, tunahitaji tufuate vile ambavyo Mungu ametuagiza kwenye ndoa zetu, ili tuenende sawa sawa na jinsi ambavyo maandiko yalivyotuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu mtakatifu, Muumba mbingu na nchi, tumaini letu, tunakupenda na tunakuamini Bwana. Asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya uweza wako. Pokea sifa na utukufu kwenye kiti chako cha enzi. Nikiomba Baba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame.